Na kijana wetu mpendwa, mioyo yetu inauma, mioyo yetu inasikitika, mioyo yetu inavuja damu, lakini nataka nikwambie kijana huyu ameondoka na utukufu mkubwa wa Mungu, na hili swala ni Mungu mwenyewe aliliruhusu. Kwa hiyo naomba usifadhaike moyo, kwa sababu Bwana alisimama mwenyewe, Bwana aliruhusu mwenyewe, mwache aitwe Mungu. Hata katika mabaya yote alisema tumshukuru yeye katika kila jambo. Ninapenda kuwapa pole baba na mama wa mtoto pamoja na ndugu wote wafiwa, poleni sana. Swala hili limetuumiza na sisi tumelia tangu siku ile ya Jumatano, tungali tukiomboleza kwa habari ya kijana wetu, lakini kuomboleza kwetu hakuna majibu ya kwamba anaweza karudi. Kijana amemaliza kazi, haleluya! Na kazi yake amemaliza kwa ushindi, haleluya, amen. Kabla sijaendelea, nimeongozana na watu kutoka Dar es Salaam. Wako waliotangulia, lakini wako ambao tumeongozana nao. Kabla sijaendelea, ningependa nimkaribishe kiongozi wangu na bosi wake ambaye alikuwa Boaz anafanya kazi hapo. Tuko na wafanya kazi wengine wako hapa, aweze kusema neno moja kidogo kabla sijaendelea na kuwapa hai, alafu baadaye nafikiri atapewa nafasi nyingine.
Kisha na mshauri na muombea mpaka Jumapili ya mwisho hii ya juzi, baada ya kuwa amefanya huduma kwa muda wa kutosha, kwa muda mrefu ametuongoza kuimba, kuabudu kwa muda mrefu sana. Kumbe alikuwa anatuaga. Baada ya ibada nilikutana naye, nikampongeza, nikamwambia songa mbele, Mungu amekuita kumtumikia. Boaz amemaliza kazi ya Mungu kwa ushindi mwingi. Amen. Mara zote ukizungumza na Boaz alikuwa akiwaza, akikuambia mambo ya huduma, mambo ya kumtumikia Mungu. Hukuweza ukuta Boaz anazungumzia mambo ya starehe, mambo ya burudani. Alikuwa anawaza utumishi, kushusha uwepo wa Mungu ukae pamoja na wanadamu. Boaz amemaliza kazi kwa ushindi, iwe somo kwako wewe uliyebaki. Mungu ametukusanya hapa leo kwa ajili ya kutuambia na kutukumbusha kwamba Boaz amemaliza safari yake, ni zamu yako. Umejiandaaje? Umefanya nini mpaka watu wote hawa tukusanyike kwa ajili yako? Fanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki kwa msiba mkubwa. Asante.